Usalama katika kaunti ya Samburu na haswa kwenye barabara ya Maralal Baragoi, serikali imetenga shilingi milioni 50 kutumika kuboresha barabara hizo. Hatua hiyo inanuia kuwahakikishia usalama wanaotumia barabara hiyo dhidi ya mashambulizi ya majangili wanaotumia hali za barabara maeneo hayo, kama ilivyoshuhudiwa juzi wakati mwakilishi wadi wa Angata Nanyokie Paul Leshimpiro aliuawa na majangili eneo la Soit Pass akirejea nyumbani. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amezuru eneo hilo na kuahidi kuimarisha muundo msingi, huku gavana Leti Leleit na mbunge wa Samburu North Eli Letipila wakiridhishwa na hatua hiyo.
Not just the farmers, the pastoralists who are in this region to do their work, but to make sure that the security operations in this place is actually facilitated.
What we required most at this time is some first aid to stop the bleeding of this road. We needed to do some grading, and he's come with tractors on the same week that we raised these issues with him.
We appreciate your commitment that you are looking for funds to enable us grade this road from Maralal to Baragoi, which the design has been finished.
It will really help us. Getting supplies to this place is a nightmare. Also, the issue of insecurity. With the way the road is, we barely go for 10 kilometers per hour. But when the road is good, we'll travel faster.
Na mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo tupumue kidogo. Taarifa za Dira ya Wiki tunarejea, manake tungali na mengi, usiondoke.